Ambacho cha thamani kwako, ila roho ya mtu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
Bwana Yesu ninakubariki. Bwana Yesu ninakuinua. Bwana Yesu, asante kwa mama hawa. Bwana Yesu, asante kwa watumishi wako hawa. Bwana Yesu, asante kwa watoto wako hawa. Bwana, wamekusanyika si kwa ajili yangu, bali wamekuja chini ya miguu yako, Mfalme wa mbinguni, ili wapate faraja kutoka kwako Bwana, ili wapate baraka kutoka kwako Mfalme wa
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yesu, kila siku,
kila siku, kila saa, Bwana Yesu asifiwe mama. Namshukuru Mungu. Kila ambacho Mungu alikuwa ameniambia wabariki wajane. Nikamwambia Mungu nitafanyaje? Kila ambacho kwa uwezo wangu nimefanya. Ninamshukuru Mungu kwa wanawake ambao wamenishika mkono. Nilipopata wazo hili kwanza, nilipopokea wazo hili kutoka kwa Bwana, namshukuru Mungu kwa kunipa mume mzuri, nikamshirikisha naye akaniambia kama limetoka kwa Bwana, mke wangu endelea. Nikamshukuru Mungu sana. Wako wanawake ambao pia nimewashirikisha, muongea na mama yangu, Mama Matovu. Namshukuru Mungu kwamba Mungu alimtumia kabeba mzigo huu, kaniambia mwanangu, tuko pamoja. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu mzazi, kwa ajili ya dada yangu wa kwanza ambaye pia nilivyowashirikisha walilipokea. Sasa kama limetoka kwa Bwana hatuna kipingamizi. Nashukuru familia yangu, watoto wangu Alice, Agnes, mkwe wangu Thomas, mwanangu Joyce, mwanangu Agnes mwingine niko naye pale nyumbani. Nilipowashirikisha mwanangu Ebeneza pale sebleni, nikawaambia, wakaniambia mama, ni jambo jema. Kwa hiyo kila ambaye nimekuwa nikimshirikisha alikuwa anasema linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba hakuna aliyetokea kunivunja moyo, na mimi nikamwambia Mungu asante. Mmekula, mmekunywa, ni wanawake ambao wamenishika mkono pia wakasema tutafanya pamoja. Wamechangia wanawake, baadhi ya wanawake wakasema tutakushika mkono, tutafanya pamoja. Kaambia mimi alichoniagiza Bwana nimefanya. Kwa hiyo ninaomba nitoe shukrani nyingi sana kwa wanawake ambao wamenishika mkono. Mama yangu Mama Tovu, Mungu akubariki sana. Mama yangu Mama Masawe pamoja na baba, Mungu awabariki. Asanteni kwa kukubali kutoa muda wenu, kutoa nafasi yenu mahali hapa na kusema tutawakusanya wanawake hawa waje hapa. Doro uwe na amani, karibu sana. Nimejisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno moja tu, asante mama. Neno moja tu kwa kifupi, kwa sababu tumeshasikia sana maneno ya Mungu. Ili neno pia lilikuja likisindikiza maneno, ujumbe ambao Bwana amenipa. Zaburi ile 103 ambayo tumezoea kuisema na ni zaburi ambayo ninaipenda sana. Nasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji yako ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule mstari wa 6 unamalizia sasa, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Mama yangu ambao umefika hapa, wake za wachungaji na rafiki zangu wengine ambao mmefika hapa, friends kwenye lile kundi letu, napenda kukutia moyo kwamba wakati wote umwambie Bwana, nafsi yako imuhimidi Bwana. Kila wakati unapopita katika mazingira yoyote yale, unamwambia Mungu na unamwambia nafsi yako kwamba nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake milele. Yeye Bwana anatutendea mambo mengi katika maisha yetu. Japopita katika mambo mazito, lakini bado kuna jambo ambalo Mungu amelifanya. Unaweza ukasimama kwa hiyo ukasema Bwana ametenda katika hili, nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Utasema kabisa kwamba ninajua hili nalo litapita, Bwana atanitendea. Hili nalo nitashinda. Yaani pasa nimuhimidi Bwana, nimshukuru Bwana. Napolemewa wakati mwingine, unarudi ndani ya moyo wako unasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake milele. Kwa sababu hata hivi nilivyo ni fadhili za Bwana. Hivyo ulivyo ni fadhili za Bwana. Hivyo ulivyovaa ni fadhili za Bwana. Hiyo miaka ulionayo ni fadhili za Bwana. Bwana ataendelea kukushika. Bwana ataendelea kukubariki. Nimesema mimi nimefanyika chombo tu. Nitakusanya wamama niwabariki. Lakini ninajua kutoka katika siku ya leo yako mambo mengi yanaweza yakatokea kwa wanawake wajane. Mnaweza mkakutana, mnaweza mkawa na group la WhatsApp, mnaweza mkawa na kikundi fulani cha wanawake wajane, kutiana moyo, kutembeleana, kusaidiana.
Sababu tunafahamiana. Kanisa tunafanya kwa mara moja kwa mwaka Disemba, lakini sisi tunafahamiana, kutembeleana, kutiana moyo. Najua wako wamama wajane wanaweza kaongea hapa tena baadaye, au yamkini mnaweza mkasema siku nyingine mtakutana tena tufanye jambo kwa sisi kama wajane, kwa sababu Mungu hajatuacha, ametuweka kwa kusudi. Liko kusudi la Mungu kwa kila mmoja chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kama alivyokuwa ameongea Mama Tovo, alivyokuwa ameongea mkurugenzi wangu hapa Mama Daima, kwamba tembea kwa ujasiri, tembea kwa ushindi, tembea kwa furaha, kaa vizuri na Bwana. Bwana atakutendea mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba nisiseme maneno mengi, ninaomba niwabariki kwa hiki ambacho Bwana amenijalia. Nilipokwenda kule mjini Kitumbini, nikawa naangalia na vitu vingine. Nikaambia Mungu, ukinijalia wakati mwingine nitakusanya wajane hawa niwavalishe vitenge vya wax. Nikasema ndani ya moyo wangu, lakini Bwana atanisogeza tena. Na inawezekana sio mimi, atanyanyuka mwingine, au tutafanyika group, tutasema tufanye hicho kitu, kwa sababu Bwana anasema tubarikiane. Mungu akubariki mume wangu kwa pamoja na mimi.
Mume amekaa kwa niaba ya mama. Happy birthday, tuanze kukata. Happy birthday. Kwanza baby girl atalishwa na mume wake au nini tumuite nani? Maanake katoto kanakuwa na mume jamani. Yule sijui mlezi aliyo karibu au atamlisha mume wake, alafu yeye atamlisha mtoto.
Unamlisha mtoto basi, mtoto anakula.
Mtoto ale, maanake take care, lazima mtoto akae vizuri. Alafu na yeye mtoto anasema eti na yeye anaweza kumlisha. Haya, shughuli. Mtoto anazaliwa alishakuwa mjanja.
Mtoto kweli huyu.
Alafu atamlisha mama, alafu atamlisha na dada kwa niaba ya ndugu, sijui hao wote watakuja. Alafu labda katika sisi atatoka mmoja na anayejiona ni msichukue mimi, ambaye ni mzee zaidi, anayejiona mzee zaidi kuliko wengine, mmoja tu awe tayari kulishwa. Sisi wengine tutakutana na keki kule. Amen. Ili twende kwenye chakula. Mama Mhando, ukae tayari tayari, ndio utakuwa unafuata. Happy birthday girl. Happy birthday to you. Many happy returns of the day. Kwa staili zenu mnaweza mkalishana. Supu ya mtoto. Supu ya mtoto inaliwa hapo hapo. Amen. Ile busu kama la mwanzo, busu kama la mwanzo, baby girl. Sasa wa baby girl, sasa watu waje wakalishwe mmoja mmoja, tukianza na Mama Mhando. Mama Mhando, ikikupendeza na wewe unaweza ukamlisha mwanao, alafu nampa nafasi mtoto aseme atamlisha nani mwingine baada ya Mama Mhando. Alafu kama alivyosema sisi wote labda mmoja mmoja, labda Mama Liova kwa na mama wachungaji wanaweza wakaturepresent kama watu wa viongozi wa kanisa.
Amen. Kuzaa kuzuri jamani, kuzaa kuzuri. Na tuliambiwa ukiwa una birthday ya miaka 50 alafu na mama yu hai ana nguvu, inapendeza bwana, inapendeza bwana. Na hatuna shida, hata mvua ikinyesha baraka tu sasa. Mama utakumlisha bwana. Dada mkubwa, dada mkubwa, dada mkubwa. Dada. Haya, wanaofuata protocol. Mjukuu wa kwanza wa bibi, mjukuu wa kwanza wa bibi, mjukuu wa kwanza wa bibi Mhando, mjukuu wa kwanza wa bibi Mhando.
Pamoja na mume wake.
Na mume wake wote ni wajukuu.
Naomba ndogo sana.
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Kitinda mimba cha mtoto aliyezaliwa, kitinda mimba cha mtoto aliyezaliwa.
Ebeneza.
Ebeneza.
Wapi toto lake we? Toto lake we.
Toto limekuja. Shika mamako.
Mwana wake we.
Next. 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 Joyce Lucas. Joyce Lucas.
Mwana, mwana huyo. Mwana huyo. Mwana huyo. Oh, mwana wake. Mwana wake we. Mwana huyo.
Mama wachungaji ana mkurugenzi. Mkurugenzi tafadhali. Mama wachungaji tafadhali.
Mama, mama, mama,
Viongozi wa welekezi, viongozi wa wanawake, viongozi wa wanawake, Mama Flora na Mama Eneaeli. Katika mmoja wa wanawake wajane, mmoja wetu, mmoja wetu, mama mmoja mmoja wapo, naona mama yule pale aje, naomba uje. Njoo, njoo, njoo.
Nikichoka ni wewe